Kama ambavyo nimekujuza kwamba tunaanza na habari tano kubwa barani Afrika na tayari tupo na Jacqueline Mbawala ambaye yeye atatupitisha kwenye habari tano ambazo tumetumia muda mrefu sana kuziandaa kuhakikisha tu kwamba tunakujuza yale ambayo yanajiri barani Afrika. Jackie, habari yako?
Nzuri, za kwako?
Tunashukuru Mungu, kila kitu kiko sawa, umependeza sana.
Asante sana.
Ya, unajua moja kati ya kitu ambacho tumekuwa tukisubiri kwa hamu sana na hata pia watazamaji wetu walikuwa wanasubiri ni kuweza kuwaona watu wapya wale ambao huwa wanapata nafasi ya kuingiza sauti kwenye zile habari tano ambazo huwa zinakujia kila siku. Na moja kati ya mtu ambaye tumebahatika naye kwa siku hii ya leo ni Jacqueline Mbawala ambaye yeye atatupitisha kwenye zile habari tano ambazo zimejiri barani Afrika. Jackie, kwanza kabisa pengine hem tupe experience kidogo wakati unasoma zile habari, pengine kuna kitu gani ambacho huwa kinakufanya uwe comfortable na kuweza kuingiza sauti kwa weledi ambao tunakusikia?
Cha kwanza kinachonifanya niwe comfortable na kufurahia ninachokifanya ni wakufunzi wangu ambao ni nyie. Lakini pia ni support kutoka kwa wazazi na marafiki zangu ambao naipata pia. Yeah.
Sawa, kwa mtu ambaye afahamu Jacqueline ni zao la hapa hapa ndani ya chuo cha Uhasibu Arusha, ni mwanafunzi pia. Kwa hiyo tuna furaha sana kuona kwamba kati ya kazi kubwa ambazo tunazifanya pia ni kuendelea kuibua vipaji kwa vijana ambao unapata nafasi ya kuwashuhudia hapa. Pasina shaka kila kitu kiko vizuri kabisa na karibu sana utusogezee habari tano ambazo zimejiri barani Afrika.
Asante. Karibu mtazamaji wa IAA TV, tuziangazie zile habari kubwa barani Afrika. Langu jina ni Jacqueline kama nilivyotambulishwa, na tunaanzia hapa hapa ndani nchini Tanzania ambapo madaktari bingwa na watoa huduma za afya zaidi ya 450 kutoka kwenye hospitali na taasisi mbalimbali za afya hapa nchini wanatarajiwa kutoa huduma na matibabu bure kwa wakazi wa mkoa wa Arusha kuanzia siku ya leo ambayo ni yanatarajiwa kufanyika wiki nzima kuanzia leo Juni 24. Haya yamebainishwa na mkuu wa mkoa Paul Makonda, ambapo ilikuwa ni mara baada ya kukagua maandalizi ya kliniki hiyo inayotarajiwa kufanyika kuzinduliwa leo Juni 25 katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid.
Wote tunajua kwamba matibabu ni gharama. Kwenye swala la afya kuna watu wameuza nyumba zao, kuna watu wameuza viwanja, kuna watu wamefilisika biashara zao wakipambana kuwauguza ndugu zao. Na kama mnakumbuka, kuna nyakati zingine watu wanashindwa hata kukomboa miili ya ndugu zao kwa sababu ya kuwa na madeni kutokana na uwezo hafifu au mdogo au maskini kushindwa kulipia gharama za matibabu. Lakini wote pia tunajua katika taifa letu ya kwamba vipato havifanani. Chini ya Daktari Samia, rais wetu wa awamu ya sita, kwa maelekezo yake mahususi katika nafasi zote ambazo amefanikiwa kunipa ikiwepo na hii ya mkoa wa Arusha, ni kuhakikisha naendelea kuwa sauti na msaada kwa watu wa hali ya chini, hususan wanyonge na maskini. Nikielewa dhamira yake na ndoto yake, nikitazama uhali halisi wa gharama ya matibabu, tulikaa na ofisi yetu ya mkoa tukashawishiana, na hatimaye ushawishi wetu katoka kwenye mipaka ya ofisi yetu ya mkoa umeenda kwenye mikoa yote ya Tanzania. Na leo nawatangazia kwamba tarehe 24 siku ya Jumatatu tunazindua rasmi si tu upimaji wa afya bali matibabu ya kibingwa ambayo kwa kweli hayajawahi kupatikana kwenye historia ya mkoa wetu wa Arusha tangu iumbwe.
Rais wa Kenya William Ruto ameahidi kutoa nafasi ya kushauriana na vijana kuhusu mswada wa ushuru kandamizi uliopelekea maandamano nchini humo. Zuberi Kivufu ana undani wa habari hii.
Vijana hao walifanya maandamano nchini Kenya siku ya Jumanne na Alhamis wakitaka kukataliwa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024 ambao umependekeza ushuru wa iko kwa bidhaa zinazoagizwa kutoka nje, ikiwa ni pamoja na vifaa vya kielektroniki na bidhaa za usafi kama vile taulo za usafi na nepi. Mswada huo pia umependekeza ushuru wa asilimia 16 wa ongezeko la thamani kwa mapato ya filamu zinazozalishwa nchini. Vijana wamepanga kufanya maandamano ya nchi nzima siku ya Jumanne wakati bunge likitarajiwa kufanya mashauri ya mwisho kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2024 ambao ulikamilika katika kikao cha mwisho siku ya Alhamis.
Akizungumza katika hafla ya kanisa katika mji wa Nyahururu katikati mwa Kenya siku ya Jumapili, Ruto alisema ni jukumu la kidemokrasia la vijana kutoa malalamishi yao dhidi ya serikali. Hata hivyo, aliahidi kufanya mazungumzo na vijana ili kutatua changamoto zinazowakabili. Aliongeza kuwa serikali yake inajali kuhusu masuala yaliyoibuliwa na vijana na kusisitiza ahadi yake ya kuwashirikisha kwa njia ya kidemokrasia. Utawala wa Ruto ambao umetenga bajeti za shilingi za Kenya trilioni 3.9 kwa mwaka wa fedha wa 2024-2025 umelenga kukusanya shilingi bilioni 300 zaidi katika ushuru chini ya ada zilizopendekezwa. Zuberi Kivufu, IAA TV.
Pazia la kampeni za uchaguzi wa urais na ubunge nchini Rwanda limefunguliwa siku ya Jumamosi ambapo Rais Paul Kagame anawania kiti hicho kwa mara ya nne. Tupate taarifa zaidi.
Wanyarwanda takriban milioni 9 wameandikishwa kushiriki uchaguzi huo wa urais ambao kwa mara ya kwanza utafanyika sambamba na ule wa bunge. Paul Kagame kuchuana na wanasiasa wawili huku wengine wakiwa wamefungiwa. Wapinzani watakaochuana na Paul Kagame ni Frank Habineza kutoka chama cha Democratic Green na mwandishi wa habari wa zamani Philip Mpayimana anayeshiriki kama mgombea binafsi. Mahakama za Rwanda zilikataa rufaa za wanasiasa vigogo upinzani Bernard Ntaganda na Victoire Ingabire za kuwafutia hatia walizokutwa nazo miaka ya karibuni ambazo kwa sheria za nchi hiyo zinawazuia kuwania kiti cha urais. Uchaguzi wa bunge mara hii utahusisha zaidi ya wagombea 500 huku wapiga kura wakiwachagua wabunge 53 tu katika bunge la viti 80. Nafasi nyingine 27 zinazosalia ni za makundi maalum ikiwemo 24 wanawake, wawakilishi wawili wa vijana na nafasi moja ya mbunge kutoka kundi la watu wenye ulemavu. Katika uchaguzi wa mwaka huu, Kagame anaachuana na wapinzani wawili ambao pia waliwania katika nafasi hiyo kwenye uchaguzi uliopita wa mwaka 2017.
Waasi wa kundi la Codeco wanamgambo wameripotiwa kufanya mauaji ya takriban watu 23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kaisar Kigaga ana undani wa taarifa hii.
Zaidi ya watu 23 wameuawa na waasi wa kundi la Codeco katika vijiji kadhaa kwenye jimbo lenye utajiri mkubwa wa dhahabu la Ituri huko kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sababu ya mashambulizi hayo haikuwa wazi, ingawa vurugu za wanamgambo nchini Kongo zinahusishwa na mashindano ya muda mrefu ya kuwania ushawishi wa utajiri wa rasilimali za madini katika eneo hilo. Kundi lenye kufahamika kama Ushirika wa Maendeleo ya Kongo, Codeco, moja kati ya makundi yenye kujihami kwa silaha, ndilo ambalo linatajwa kuhusika na mauaji Alhamis na Ijumaa katika maeneo ya Djugu. Kwa mujibu wa ripoti ya ujumbe wa amani wa Umoja wa Mataifa wa Kongo iliyotolewa Machi, Codeco, kundi la ADF na wanamgambo wengine wanahusika katika matukio mengi ya mauaji ya raia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kaisar Kigaga, IAA TV.
Taarifa yake Kaisar Kigaga imenitamatishia habari kubwa barani Afrika, nami narejesha usukani kwake Sofia Mwilawa aendelee kutujuza yaliyojili katika kurasa za mbele na nyuma ya magazeti.
Ya, asante sana Jacqueline Mbawala kwa kuweza kutupitisha kwenye habari tano kubwa barani Afrika. Lakini moja kati ya habari ambayo pengine imenivutia sana ni nafasi ambayo imeweza kutolewa na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda, madaktari bingwa ambao watakuwepo kuanzia hii leo tarehe 24 kwenye viwanja vya Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha kuhakikisha kwamba wanatoa huduma za matibabu bure kabisa. Na hii ni kufuatia kuwepo kwa watu wengi ambao wanasumbuliwa na matatizo mengi, lakini mwisho wa siku wanagharamika na wanalazimika kuuza hata maeneo yao, mali zao ili waweze kupatiwa matibabu. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho nimekipenda sana kwenye taarifa ya Mheshimiwa Paul Makonda. Nikushukuru sana na nimwambie tu mtazamaji kwamba tutarejea hivi punde kwa ajili ya kuweza.